Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kutokana na mafundisho mengi yanayotolewa na walimu wa ndoa kwamba inaonekana kama ndoa ni kitu ambacho kiko 100% perfect, kwamba hakuna kutofautiana hata kidogo. Lakini kwa uzoefu wangu binafsi, hakuna ndoa yoyote duniani isiyokuwa na changamoto. Hakuna wanandoa wasio tofautiana, yani kutofautiana hiyo ni lazima tu kwa jinsi moja ama nyingine. Ila zile tofauti zetu zinatofautiana na jinsi ambavyo watu wanachukulia mambo inategemeana na ufahamu wa wahusika wenyewe. Na hakuna ndoa inayofanana hata moja, na kila mmoja anapitia hali yake jinsi ambavyo anapitia yeye binafsi. Sisi mimi na mke wangu tumekuwa na changamoto mbalimbali ambayo tumepitia, lakini over the years tumeweza kufanikiwa ni pale kwa sababu ya kukubali kutokubaliana. Mimi ni mtu wa imani, mambo mengi naamini kwa imani, lakini mke wangu ni mtu wa logic. Kwa hiyo hapo tayari kwa kutofautiana. Lakini kilichotusaidia sisi ni kwamba kile ambacho huelewi mwenzako anakifanya, basi unaachana nacho, unasonga mbele na mambo mengine, na hiyo imeweza kuondoa zile tofauti katikati yetu. Lakini tumekuwa tukipitia ya challenge ndogo ndogo ambazo tumekutana nazo. Kwa hiyo changamoto zipo, na pia kitu kingine ambacho kimesaidia kwenye changamoto tumekutana nazo kufikia mahali hatujaweza kufika, labda kumpiga mtu au kupigana. Siwezi kusema naweza nikajisifu, ila naweza nikamshukuru mke wangu kwa maana siku zote amekuwa akinisemesha kwa upole, hajawahi hata siku moja kunyanyua kinywa chake ili niweze labda kusababisha niweze kufikia pale labda wengine wanapofikia. Kwa mfano unakuta mwanamke anamwambia mume wake, kama wewe ni mwanaume nipige. Na mimi naamini kama mke wangu, japokuwa mimi ni mchungaji, angeniambia kama wewe ni mwanaume nipige, hapo Mungu mwenyewe ndo angejua labda ningefanya, kwa sababu sasa inabidi utetee wanaume wako, lakini hajawahi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo. Kwa hiyo sio kwamba mimi ndo mjanja, bali ni yeye. Lakini tofauti zipo nyingi sana. Wengine wanaweza kutofautiana tu kwa jinsi ambavyo ya kutumia dawa ya meno. Mwingine anaminya chini, mwingine anaminya juu. Hii inaweza ikaleta tofauti kubwa sana na ikaleta ugomvi ambao ni ugomvi ambao ni mkubwa mno. Kwa hiyo tofauti zipo. Wakati mwingine tofauti zinatokana na ile hali ya mmoja anakuwa anachelewa, labda mnasema twende, na hii imekuwa ni tatizo kubwa sana especially kwa wanawake. Wanawake wengi wamekuwa ni kutokana na maumbile yao, swala la kujiandaa linachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kama mwanaume hajajifunza uvumilivu, then tayari hapo tu wanaanza kununiana. Ndio maana mtu mmoja akasema, ukitaka kujua kama hawa ni wanandoa wako kwenye gari, angalia hawaongei, hawapigi story aina yoyote. Lakini ukuta mtu amekaa na mtu ambaye sio mke wake wanapiga story. Kwa nini? Inawezekana kwamba walishakorofishana huko ndani, kwa hiyo wamenuniana sasa kwa sababu wametofautiana. Lakini cha msingi ni kuamua kujipa furaha, make the best of your life and kubali kusameana na kuchukuliana ninyi kwa ninyi. Utaona kwamba mambo yanaenda vizuri. Hizo ni salamu tu kwa wanandoa na vijana wanataka kuingia kwenye ndoa. Let me say kwamba ndoa ni nzuri na ndoa ina changamoto zake, na hizo changamoto ndio zinasababisha ndoa ziwe nzuri sana. Wakati mwingine mambo mnayafanya mnakuja mnajicheka wenyewe mkiangalia kama kweli mimi ndo nimefanya hivi. Wakati mwingine umenuna, basi unajikuta unajiona ni mjinga. Nakumbuka siku moja mimi nilisusa kula. Basi nimesusa kula, mke wangu naye akasema sawa usile. Haya basi chakula kikawekwa hivyo, fika saa 6 usiku nilisikia njaa, nikaenda nikala. Kwa hiyo nikajicheka, nikajiona mimi ni mjinga. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, mambo kama haya yapo. Mungu akubariki. Have a great day. Kwaheri.